Naitwa Mariamu Mwinjilisti Sobeiraja, nimetokea pastoreti ya Nyehunge. Mimi ni mama mchungaji katika pastoreti hiyo ya Nyehunge, na kwa leo tupo hapa Yeriko, kanisa kuu la Uaskofu, kwa ajili ya semina ya idara ya wanawake ambayo itaanza leo saa 8. Ni semina elekezi kwa ajili ya wamama ambao baada ya hapa watakwenda kufundisha kwenye pastoreti zetu mwezi wa 9. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ametupa nafasi na kibali hiki sisi kuwepo na kukutana kwa siku ya leo kama wamama wa kanda zote tatu, kanda ya Sengerema, kanda ya Geita na kanda ya Kagera. Kwa neema ya Mungu tunamshukuru Mungu maana wamama wameanza kusafiri na sasa wako mahali hapa kwa neema ya Mungu. Katika semina hii tuna masomo ambayo tumekuja kufundisha, nami nikiwa mwezeshaji nitasimama na somo la itifaki. Natamani kwa neema ya Mungu kufundisha wamama namna gani tunapaswa kuzingatia swala zima la itifaki, maana itifaki linatupatia utaratibu ambao utatusaidia katika majukumu na utendaji kazi ambao utakuwepo katikati ya majukumu yetu. Itifaki inatupatia mwongozo hakika, na itifaki inaepusha migongano katika miongozo. Kwa hiyo kwa neema ya Mungu nitahitaji kuwaelekeza wamama namna gani wanapaswa kufundisha somo hili ambayo itatusaidia kanisa kujua wajibu na utaratibu wa kila mmoja mmoja ili kusudi wasigongane katika majukumu yao. Kwa hiyo tunapoendelea kuwepo hapa, tunaomba Mungu aendelee kutusaidia katika kujifunza kwetu na katika kufundisha kwetu. Mungu aendelee kutupa macho ya kiroho na hasa kuendelea kutusaidia hata tutakapofika katika mapastoleti, basi wamama wakapate nafasi na nia ya kuwafundisha masomo hayo ambayo tumekuwa nayo tunaenda kujifunza kwa siku ya leo. Bwana atubariki, Bwana atutunze na Bwana aendelee kuwa pamoja nasi tunapoanza kwa siku ya leo tarehe 17 semina yetu hadi kuja kuhitimisha. Mungu awe pamoja na sisi.